Na kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anazungumza kwamba Uislamu umesimama katika ncha tatu. Uislamu umesimama katika ncha tatu. Qama alislam ala thalatha, Uislamu umesimama kwa nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ni akhlaqu Muhammad, tabia njema ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ilikuwa ndiyo kivutio kikubwa kiliyohamasisha jamii ikaingia katika Uislamu. Kwa hiyo Uislamu umesimama katika nguzo tatu, kwamba huu Uislamu tunauona leo uko Tanzania na mahala pengine kokote, muhimili wa kwanza ni tabia njema ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na nafasi ya pili, Uislamu umesimama kwa upanga, kwamba watu walitumia nguvu, wako watu walitumia nguvu kuhakikisha Uislamu unasimama. Waliuza maisha yao, waliuza umri wao kwa ajili ya Uislamu, leo ukatufikia katika ardhi zetu. Na nafasi umesimama kwa mali ya mama mtukufu Ummul Mu'minin wal Mu'minat, Mama Khadija, mama wa Waislamu wote. Alibadhirisha mali yake, alitumia mali yake kwa ajili ya kusimama.